Tuiongelee ni nataka tuongelee kidogo kwa sehemu uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti. Uchungu wa mauti. Maandiko yanasema Yesu kwenye ile andiko letu la msingi kwenye hii tunapoongelea mauti, Waebrania sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, kwa sababu ya maumivu ya mauti. Kwa Yesu alipata maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na kutokea kwenye andiko hilo na kutokea kwenye msingi tulioweka, maana yake kupitia kazi ya msalaba na ile mauti, Yesu alishughulika na mauti ya kiroho kama adhabu, kama ambavyo tumesema. Lakini kitu cha pili alishughulika na uchungu wa mauti. Tuongelee kidogo uchungu wa mauti. Kwa Yesu msalabani sio tu alishughulikia mauti, bali alikuwa anashughulika na kitu kinaitwa uchungu wa mauti. Sasa uchungu wa mauti ni nini? Uchungu wa mauti ni hali ya uchungu uliopitiliza au huzuni iliyopitiliza ambayo inampata mtu anapofiwa au anapokabiliwa na mauti, anapoondokewa na mtu au anapofiwa au anapokabiliwa na mauti. Kwa anapofiwa, maana yake hata inawezekana mtu sio wa karibu, lakini amekufa. Kuna namna zile tafakari na tafakari na tafakari na tafakari zinapita mstari fulani, zinamuingiza mtu kwenye kitu inaitwa uchungu wa mauti. Lakini pia mtu anapokabiliwa na hali ya mauti, labda anaumwa na ule ugonjwa, kuna namna hizo ameambiwa lazima afe, au anajuaga waliougua ugonjwa wanakufaga, au kuna namna moja au nyingine amepata, roho yake imepata taarifa ya mauti kupitia ugonjwa, au pia inapotokea mtu wake wa karibu anapokabiliwa na mauti au anapokufa. Hayo ni baadhi ya mazingira ambayo yanaweza kupelekea hii kitu inaitwa uchungu wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchungu wa mauti sio kitu cha kawaida, bali ni roho halisi, ni spirit ambayo Yesu aliishughulikia pale sana. Ni roho kabisa, na maandiko yanathibitisha wazi ya kwamba uchungu wa mauti unaambatana na roho ya mauti. Uchungu wa mauti unaambatana na roho ya mauti. Nataka tuangalie baadhi ya maandiko hapa. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka wa 57. Wakorintho wa kwanza 15 55 mpaka 57. Kuna tafsiri ambayo ya kwanza nitaisoma inaitwa tafsiri ya Neno. Alafu nitasoma tafsiri ambayo tunasoma wengi inaitwa tafsiri ya SUV, Swahili Union Version. Tafsiri ya Neno inasema, kuko wapi e mauti kushinda kwako? Anasema uwapi e mauti uchungu wako? Angalia kitu anasema. Anaongelea mauti, anasema kushinda kwako kuko wapi? Alafu ana clarify ushindi wa mauti. Anasema uwapi e mauti uchungu wako? Kwa ushindi wa mauti ni uchungu wa mauti. Mtu yote ambaye atashindwa na uchungu wa mauti atashindwa na mauti, mauti itamshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuelewa hiki kitu kwa sababu ni moja wa mlango ambao shetani anautumia kunyonga watu, kuua watu kabla ya wakati wao, uchungu wa mauti na kuua vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uko wapi e mauti kushinda kwako? Uko wapi e mauti uchungu wako? Hapa anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni sheria. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya hiyo dhambi ni sheria. Kwa hiyo inaweza ikamweka mtu chini ya kifungo. Anasema lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake ushindi kwa njia ya kazi ya msalaba. Kwa kazi ya msalaba ilishughulika na mauti, ilishughulika na uchungu wa mauti, ambao uchungu wa mauti unaungana na dhambi ambao ni unaungana na sheria. Biblia inasema kwenye tafsiri ya kawaida ambayo tunaifahamu wengi, kuwapi mauti kushinda kwako, uwapi mauti uchungu wako. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba. Kwa hiyo maandiko hayo yanamaanisha ya kwamba palipo na uchungu wa mauti pako na dhambi pia. Palipo na uchungu wa mauti pana dhambi. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi. Maanake mahali popote kuna uchungu wa mauti kuna dhambi, na mahali popote kuna dhambi kuna mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ni rahisi mtu akauona uchungu asione dhambi, lakini Biblia inasema uchungu wa mauti ni dhambi. Maanake palipo na uchungu wa mauti jirani sana kuna dhambi. Na mtu yoyote mwenye uchungu sana ni rahisi sana kumkosea Mungu. Ni rahisi mno kumkosea Mungu. Ni rahisi sana kumkosea Mungu kwa maneno yake, kwa mawazo yake, kwa lawama zake, kwa manunguniko yake. Nini kinaanzia? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 2 anasema kwa sababu sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Na pale umeona kabisa anasema palipo na uchungu pana dhambi, dhambi ina sheria, na hiyo sheria ya dhambi inaungana na mauti. Unathibitisha tena kwenye Warumi 8:2. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni andiko la kwanza ambalo naliona limezungumzia uchungu wa mauti. Twende kwenye andiko lingine ambalo limezungumzia uchungu wa mauti. Matendo ya Mitume 2:24. Anasema ambaye alimfufua, anaongelewa Yesu, akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Anaongelea Yesu wakati anafufuka. Mungu alimfufua akimfungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Kwa sababu kumbe angewezekana ashikwe nao angeshindwa kufufuka. Maanake mauti ingekuwa na nguvu kwake kama uchungu wa mauti ungemshika. Kwa hiyo neno hilo linamwongelea Yesu kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu na kumtoa katika kifungo kiitwacho uchungu wa mauti, lakini alimtoa kwa ajili ya nani? Alimtoa kwa ajili ya Yesu. Unajua kuna watu wameondokewa na watu wao karibu miaka 10 imepita, mpaka leo uchungu wa mauti unamtesa. Mpaka leo, maana ile mauti bado inafanya kazi kwake, japo imetokea muda mrefu na sio mapenzi ya Mungu. Yesu alishughulikia uchungu wa mauti. Nimeandika kidogo kwenye kitabu cha Roho Mtakatifu na Uponyaji. Nimeandika sana kwa undani ile eneo la uchungu wa mauti. Roho Mtakatifu na uponyaji wa kila nafsi iliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia tafsiri nyingine hapo inasema, tafsiri ya neno kwenye hiyo sura, kwenye hiyo Matendo ya Mitume 2:24. Anasema lakini Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, akamwondolea uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana yeye kushikiliwa na nguvu za mauti. Kwa hiyo mtu anayeshikiliwa na uchungu wa mauti anashikiliwa na nguvu, anaipa nafasi nguvu ya mauti. Kwa hiyo uchungu wa mauti unaipa ile ndoano ya mauti kushika mahali, anaipa nafasi nguvu ya mauti, anairudishia nguvu mauti japo ilishaharibiwa. Inaeleweka watu wa Mungu?
Kwenye tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema Mungu alimfufua katika wafu na akamwacha huru kutoka kwenye mateso ya mauti, kwa sababu ilikuwa haiwezekani hiyo nguvu ya mauti iendelee kumshika kitu cha aina hiyo. Nimejaribu kusoma kwa tafsiri. Kwa hiyo ukiangalia haya maandiko yanaonyesha wazi uchungu wa mauti na nguvu za mauti vinaenda pamoja. Kwa Yesu aliharibu nguvu ya mauti msalabani. Moja ya namna shetani anaweza akapata uhalali wa kutumia ile mauti ambayo hana uhalali wa kuitumia kinyume na mtu wa Mungu ni pale mtu wa Mungu atakaporuhusu uchungu wa mauti moyoni mwake. Kwa anampatia uhalali. Kuna namna shetani anaweza kutumia hiyo nguvu. Angalia maandiko mengine kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Anasema, ndipo Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi mfalme wa Amaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Sasa hii kuelewa ile andiko, Agagi alikuwa ni mfalme wa nchi inaitwa Amaleki, na alitekwa na mfalme wa Israeli ambaye anaitwa Sauli, na alikuwa anajua baada ya kutekwa lazima atauawa. Kwa hiyo alikuwa anajua atauliwa na Sauli. Kwa hiyo alipoitwa na Samueli, Agagi anasema bila shaka uchungu wa mauti umeondoka kwa Sauli. Tafsiri yake ni kwamba kama Sauli uchungu wa mauti umeondoka kwake, hataniua, roho ya mauti imeniachia. Lakini kama bado anao uchungu wa mauti, sisalimiki na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uchungu wa mauti ndani ya Sauli ndio ulikuwa unabeba maamuzi ya kumuua Agagi. Kwa ulikuwa unabeba mauti, roho ya mauti. Kwa kila mahali kwenye uchungu wa mauti kuna nguvu ya mauti jirani, kuna roho ya mauti jirani. Kila mahali penye uchungu wa mauti kuna roho ya mauti jirani. Ndio maana wengine wanajiua baada ya kupata uchungu. Na hapa ni uchungu wa mauti, lakini hata uchungu mwingine wote unaweza kupelekea uchungu wa mauti. Na mwingine uchungu unamzidi mpaka anaamua kujiondoa maisha, kwa sababu amezidiwa na uchungu. Ndio maana sasa ilimlazimu Yesu kati ya listi ya vitu ambavyo alikuwa anavishughulikia ili huyu mtu wa Mungu anaipokea kazi ya msalaba awe huru, ilikuwa ni muhimu pia awe huru na uchungu wa mauti. Kwa sababu watu wa Mungu, kweli ni kwamba baada ya miaka 300 mbele nani atakuwepo? Kama Yesu hajarudi, tuko hapa 300 mbele, nani atakuwepo? Nani atakuwepo? Nini kitakuwa kimetupata wote? Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kushughulika na uchungu wa mauti. Na hii haimaanishi tucheze tu, yani uikubali mauti kirahisi rahisi, nitaelezea mbele. Lakini ukweli ni kwamba kama Yesu hajarudi, ndio maana tukirudi nyuma miaka 300, nani yupo? Okay. Kwa maana miaka 300 mbele atakuwa mtu. Na kwa hakika hatutaondoka wote mara moja. Kuna mmoja ataenda, mwingine atabaki, na mwingine ataenda, mwingine atabaki. Kwa anayebaki lazima ajue kitu inaitwa uchungu wa mauti na kazi ya msalaba imeishughulikia, ili asije naye akakatizwa maisha yake kwa sababu ya uchungu wa mauti, akaondoka kabla ya muda wake kuisha duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ajue uchungu wa mauti unafanya kazi, namna ambavyo unaweza kutumia hata ugonjwa ambao magonjwa ya kufisha haya. Kimsingi kinachomuua mtu sio hata ugonjwa, ni kwa sababu kuna uchungu wa mauti umepata kazi, nafasi. Nitaiongelea mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ilimlazimu Yesu kushughulikia uchungu wa mauti, kwa sababu mwili tayari ulikuwa umeshapokea uharibifu ambao hauwezi kuishi milele, lazima ubadilishwe. Lazima ubadilishwe.
Pamoja na kwamba Yesu ameshughulikia uchungu wa mauti na mauti, lakini huu mwili wa damu na nyama hii hauwezi kuishi milele. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa ndio maana ilimlazimu Yesu kushughulikia uchungu wa mauti ili kuishughulikia roho ya mauti. Angalia udhihirisho mwingine wa utendaji wa uchungu wa mauti ni chuki na visasi. Chuki na visasi. Palipo na chuki na visasi, nikiashiria kwamba pana uwepo wa uchungu wa mauti. Maana yake pana roho ya mauti. Pana uwepo wa uchungu wa mauti, pana roho ya mauti. Angalia kwenye Samueli wa kwanza 13:22. Samueli wa kwanza 13:22. Anasema ila Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Kwa unaweza kuona njia nyingine ambayo uchungu wa mauti unaweza kuanza kufanya kazi na mtu ni kupitia kukosa msamaha. Unamwona Tamari anabakwa na Amnoni, kitu ambacho sio kizuri. Absalom ni kaka ya Tamari. Absalom tangu baada ya lile tukio, Biblia inasema hakusema kwa shari au kwa heri, yaani alikuwa na mnuno kiufupi. Huu ni mnuno. Yaani mtu aliyenuna anaonaga kama hafanyi kosa lolote, hafanyi wema wote. Si uniache, si nimeamua tu kukaa kimya, si uniache. Kwani nimekusemesha nini? Nimekuongelesha tu, mimi nimekaa kimya. Mnuno. Asemi kwa shari wala kwa heri. Wala kwa heri. Amenuna wiki tatu, wiki mbili, mama kanunia mume wake. Unajua nini kinatokea? Anajitengenezea uchungu. Uchungu wa mauti. Ukidevelop uchungu ndio unaitwa uchungu wa mauti. Alikaa tu kimya, tulikuwa tunamwona tu anajitenga tenga, unaona mpaka amejinyonga. Uchungu wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Absalom, na hii inaanzia wapi? Moja, kwa andiko hili inaanzia kwenye kutokusamehe. Kwa kama una tabia tunza vitu, unatengeneza uchungu. Huu uchungu unaweza ukadevelop kuwa uchungu wa mauti. Unaweza ukafungulia roho ya mauti. Sasa kuna njia nyingi sana unafungulia roho ya mauti. Kuna wengine kwa sababu ya tabia hizi anakosewa, hataki kusamehe, ananuna wiki mbili, baadaye anakaa sawa. Baada ya siku tatu anakosewa, ananuna siku tano, anakaa sawa. Baadaye anakosewa, ananuna siku saba, anakosewa, ananuna. Ule uchungu unaendelea kuzaliana kuzaliana. Baada ya muda anaanza kusikia maumivu kwenye maungio yote, maumivu. Baada ya muda anasikia kama kuna kitu kinachoma kwenye moyo. Yaani nasikia moyo wangu kama unachoma hivi. Baada ya muda unaanza kusikia ganzi, ganzi mkono wa kushoto, ganzi. Baada ya muda ndo mambo ya kuparalyze. Baada ya muda ndo kufa kabla ya wakati. Uchungu wa mauti unafanya kazi kwa namna hiyo. Kwa huyu mtu usije ukaniambia alikufa kwa sababu Mungu alitaka afe. Kafungua mlango wa mauti kwa sababu karuhusu chuki zisizoeleweka. Mtu amebebesha watu. Kuna ndugu mmoja nafikiri wewe kusema hapa, nilienda kumwombea, anaumwa ya kufa kabisa, ya kufa. Kaishaombewa, kila kitu kimeshindikana. Baadaye ananiambia nimeshaomba na mtumishi fulani, watumishi wakubwa wakubwa. Nikasema na mimi naingia kwenye listi leo. Mungu asiponisaidia atakuja mtumishi mwingine atasema hadi fulani aishaniombea, maana hii ngoma nzito hii. Sasa unamuita mtu akuombea, alafu unamwambia na fulani alishaniombea sijapona. Unataka nini? Kwa hiyo unafanya unataka uweke historia ya kuombewa sana. Kwa hiyo wakati unaongea ndani yangu tu Roho Mtakatifu akanisaidia kujua. Ambia kinachomtesa huyu ni kutosamehe, ana uchungu. Na hawezi hata kutembea. Nimeenda pale alishindwa hata kunipokea pale jirani.
Akatuma mtu. Hawezi kutembea hata hapa na pale. Anauma kaisha kakonda, alikuwa na mwili kama wangu, ukimwona ana mwili kama wewe mtumishi wa Mungu. Lakini sasa sio huu ulionawiri uliokondeana. Unajua mimi nikiwa kama huyu kuna namna tu kutakuwa kuna shida mahali. Ila yeye hana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye nikamwambia shida hii ni kwa sababu kuna watu hujawasamehe. Akaanza kulia. Mwanaume analia. Nikampa kalamu na karatasi. Nikamuita mtoto wake alete kalamu na karatasi. Bahati nzuri yule binti akaleta kalamu nyekundu. Nikampatia, akaanza kuandika. Huwezi amini, kaandika watu 20. Kajaza ile karatasi. Ananiuliza, na mdogo wangu amekufa mwaka jana, sijamsamehe. Tena kabla ya kufa alitaka sana nimsamehe, lakini mimi sikumsamehe. Kwa sababu alinidhulumu hela zangu. Watu zaidi ya 20. Nikamwambia hiki ndio kinakuua, hiki hamna ugonjwa mwingine. Huu uchungu ndio mauti yako. Kwa hiyo hauna namna, lazima usamehe. Yaani watu wa Mungu, kusamehe ni lazima, bila kujali umekosewa nini. Kusamehe ni lazima kama unataka kufurahia kazi ya msalaba, ni lazima. Ndio maana anasema utusamehe sisi dhambi kama sisi tunavyosamehe. Unajua maana ya kama tunavyosamehe? Maana tusiposamehe Mungu usitusamehe. Huwezi kufurahia kazi ya msalaba kama una mauchungu ndani yako. Kila kitu unanuna tu. Yaani mtu hata amekosea tu kuminya nani? Ile dawa ya meno ameminyia hapo katikati. Wewe tayari mnuno wa siku tatu. Una matatizo. Kila kitu wewe unanuna. Umetuma message imechelewa kidogo kujibiwa, tayari mnuno. Umepiga simu haipatikani, tayari mnuno. Umepiga simu haijapokelewa kwa wakati, tayari. Wewe utakufa, utakufa kabisa. Na sio useme mwendo nimeumaliza. Hujamaliza mwendo, wewe utakufa, utauawa. Wengine wanauawa na maroho ambao wamearuhusu kwa sababu ya kutunza uchungu usioeleweka. Lazima ujifunze kusamehe na kuachilia kabisa, kama unataka kufurahia kazi ya msalaba. Na kuhakikishia wewe, achana na huyo mwanaume au huyo mwanamke, kaoe mwingine. Utasema bora yule. Ukiacha huyo ukaenda mwingine, bora wale wawili wa kwanza. Mimi nakwambia huyo huyo ndio bora. Huyo huyo ndio, mimi nakwambia ukweli, huyo huyo ndio bora. Kwa ujana wako. Ukijaribu kusema huyo amenishinda natafuta mwingine, wewe utajua dunia inazunguka. Kuna mzee mmoja aliachana na mke wake wa kwanza, akaoa wa pili. Akasema nimeoa shetani kabisa. Akaachana naye akaoa watatu. Akasema yaani bora yule wa pili. Hii sio story, ni kweli, mtu mnayemfahamu. Akaoa, akaachana naye akaoa wa nne, akaachana naye akaoa watano, akaachana naye watano. Sasa hivi hana mke. Alikuwa anasema Mungu ameniambia nikioa tena ananiua. Anasema kabisa sio tena mimi ndio imenishinda. Akikushinda wa kwanza ndugu yangu, usije ukafikiri. Unajua ni rahisi kuona mke wa jirani yako, ni wana ndoa nzuri. Tungekuwa na ndoa kama ile, wewe unawajua vizuri. Ukigawiwa huyo mke mwezi wewe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa mke wa mtumishi wa Mungu mkubwa Tanzania, akawa amesimama na mume wake. Anasema watu wengi mnatamani sana kuwa na mtumishi wa Mungu, mume wangu huyu, mbele ya umati. Anasema lazima uwe na neema ya kukaa naye. Nikikugawia huyu mtu wiki mbili, ukigawiwa mke ambaye sio wa kwako wiki mbili, unaweza ukasema mbona dunia inaniangukia? Huyo huyo ndo anakufaa. Huyo huyo, sema huyo huyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kusamehe. Yaani lazima uwe na msamaha kama pipi mfukoni. Hiyo ndio salama ya maisha. Utakufa kabla ya wakati. Utaumwa vidonda vya tumbo.
Hayo yote ni magonjwa ya kitabia. Utaumwa ugonjwa wa moyo, utakufa kabla wakati, na ukifa anaoa. Sema wanaume ndio hatari. Bora mwanaume, mwanamke akifiwa anaweza akachelewa chelewa. Yaani mwanaume saa ya msiba anaangalia, anapiga hesabu, anajipa tu muda, sema jamii isije ikashindwa kunielewa. Wanajipajipa miaka 3. Ila nimewahi kuona mtu amefiwa mwezi wa 9, mwezi wa 12 anaoa. Nimeona kabisa. Miezi. Wanaume ni hatari. Kwa hiyo bora muishi tu. Sio kafikiri ukifa atakukosa kivile. Ukiwa hai anakwambia nitakukosa nitaishije, Mungu ataendelea kuishi. Jitunze afya yako, usiwe na machuki yasiyoeleweka, endelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitumikie kusudi la Mungu mpaka mwisho wako, usife kwa sababu ya chuki, kwa sababu moja ya kitu kinaingiza sasa hii habari ya Amnoni na Tamari. Huyu Absalomu hakusema na Amnoni kwa heri wala kwa shari, maanake akampigia mnuno Amnoni, akampigia mnuno Amnoni Absalomu, kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza ndugu yake. Kwa hiyo maana yake ni baada ya kukubali kutokuachilia na kusamehe, uchungu wa mauti ukamwingia. Na ukifuatilia maandiko, baada ya miaka 2 Absalomu alimuua Amnoni. Maanake ile uchungu wa mauti uliachilia roho ya mauti, haikutulia mpaka ikasababisha mauti. Ndio maana Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Pamoja na